Kwanza kabla ya Tuisila Kisinda kuhamia upande wa pili, of course ni kawaida kwa winga kutafuta namna ya kuweza kuidhuru ngome ya timu pinzani, lakini pia kulikuwa kuna beto ya Fiston Mayele na backline ya Simba kwa maana ya Joash Onyango na Henock Inonga. Kulikuwa kuna beto ya Dickson Job na Moses Phiri kama ambavyo umetangulia kusema. Kwa hiyo hizo beto zilikuwa ni nyingi sana, lakini pengine labda kuna kitu ambacho kidogo watu hawakukiona. Kwa hiyo kuna beto kubwa sana kati ya Jonas Mkude na Faisal Salum mpaka ilizalisha kadi za njano kwa wachezaji wote wawili. Ilikuwa ni beto moja very interesting na ilikuwa inahusisha sana nguvu kwa sababu wanajuana, licha kwamba wote ni wa Tanzania, lakini kila mmoja anajua athari ya mwingine. Faisal ni mtu ambaye huwezi ukamwachia room kubwa. Kama hatapiga pasi ya kutengeneza goli, basi kuna uwezekano akapiga mwenyewe na akafunga. Mkude ni mtu ambaye pia anapiga long range sana, ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi kama akipata nafasi. Kwa hiyo huo uhatari wa kila mchezaji ndio umefanya hiyo beto kuwa interesting. Mechi ilikuwa nzuri.
Kiwango cha Tuisila Kisinda baada ya kurejea.
Tuisila Kisinda silaha yake inajulikana, silaha yake inajulikana, japokuwa kuna kipindi Mohamed Hussein ilikuwa kama vile anakuwa beaten kwa maana ya alikuwa akienda akipiga hesabu zake akiweka mguu, Tuisila anaondoa mpira anakimbia. Mara kadhaa amefanya hivyo, lakini bado Tuisila ni yule yule ambaye watu wanamfahamu. Kasi yake ndio silaha yake kubwa. Leo hii hakupata nafasi ya kupiga crosses za kutosha kwa sababu ya ubora pengine wa backline ya Simba, akahama akahamia upande wa pili, lakini pia bado hakupata ile nafasi ambayo alikuwa akitafuta. Lakini hii haiondoshi ukweli kwamba Tuisila Kisinda ni miongoni mwa wachezaji ama mawinga hatari katika ligi ya Tanzania.
Technically, mbinu za Profesa lakini pia Guardiola mnene, nani alikuwa anaenda kuzidiwa kwenye mchezo huu?
Matokeo ya 1-1 ndio yameonyesha kabisa kwamba hakuna ambaye alikuwa anaelekea kuzidiwa. Timu zote zime create chances. Yaani magoli huwa hayadefine kila kitu, kwa maana ile score huwa haitafsiri kila kitu, ila namna gani ambavyo timu zimecheza katika 90 minutes huwa ndio kitu ambacho kinaangaliwa. Na dakika 90 zilikuwa ni dakika 90 za kasi, ufundi, lakini pia nafasi. Kuna chance nyingi zilikuwa created. Alipata nafasi mwishoni Augustine Okrah alipata nafasi mwishoni, aliingia Habib Kaji Kiombo, lakini kuna nafasi ambayo alipata Fiston Mayele ya kuhead mpira akapiga over the crossbar. Kwa hiyo hizi nafasi ambazo zimetengenezwa ndio zilikuwa za define kwamba ubora wa hawa makocha ulikuwaje. Kuzikosa hizo nafasi haimaanishi kwamba hao sio bora, ama score ya 1-1 haimaanishi kwamba mechi haikuwa na nafasi ya kushuhudia magoli mengi. Kwa hiyo bado mimi naendelea kuamini kwenye ubora wa technical benches za timu zote mbili. Juma Mgunda ameonyesha ufundi wake kwenye hii mechi, kwenye kuanza kwa maana ya kuapproach, lakini pia kwenye kufanya substitutions ambazo aliamini zingeweza kumsaidia. Sababu ya jioni kabisa ya kumuingiza Kibu Denis aliamini ingekwenda kuongeza nguvu mpya na mtu ambaye ana uwezo wa kupambana. Sababu ya kumuingiza Habibu Haji Kiombo aliamini anaingiza mtu ambaye ni fresh legs ambaye angeweza kufanya kitu katika safu ya ushambuliaji. Alitry several times lakini haikuwa bahati kwake. Lakini hata sababu ambayo pia anafanya kocha Nabi ya kumtoa Jazimo Loko na kumuingiza Galib Bigirimana, aliamini kuna kitu ingeweza kumpa na ikampa kwa sababu ya kuondoa ile hatari ambayo Simba walikuwa nayo katika eneo la kiungo.
Free kick ya pili kwenye dabi anafungwa Aishi Manula, upande ule ule, goli lile lile, tofauti ni wapigaji. Tunaweza kujiaminisha ni ufundi ambao wapigaji wanao, ama kunawezekana kuna shida namna ambavyo Aishi anaendea mipira aina hiyo.
Nafikiri yani cha kuzungumza hapa ni ubora wa Stephane Aziz Ki ambaye sio kwamba amefanya hiki kwa mara ya kwanza. Wakati tunamzungumza kwamba Aishi Manula amefanya hiki kwa mara nyingine, Aziz Ki amefanya hiki kwa mara ya tatu dhidi ya Simba. Achana na kwamba hakuna katika hizo moments alifunga goli la free kick, lakini goli ambalo alifunga kule Benin ilikuwa ni goli ambalo ilikuwa ni mpira mrefu, alitana akapiga akakevu na akafunga. Goli ambalo alifunga hapa ilikuwa ni tofauti na haya magoli mawili ambayo nayazungumza. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza kufungwa mara nyingi kwa mipira ya kutenga kwa Aishi Manula, mzungumze na mpe haki yake Stephane Aziz Ki kutokana na ubora uliokuwa katika mguu wake wa kushoto na namna ambavyo ana train kupiga mipira ya kutenga, ni kitu ambacho anacho mguuni na leo hii kimenufaisha Young Africans.
Mwisho kabisa, tunaamini ni dabi ambayo imemiss sana Bernard Morrison.
Kwangu mimi ni dabi ambayo imemiss Morrison, lakini pia imemiss Sadio Kanouté katika eneo la kiungo kwa Juma Mgunda. Angeweza pengine kufanya kitu ambacho kingewanufaisha Simba Sports, lakini pia Bernard Morrison ni missed part kwenye dabi kutokana na namna ambavyo watu wanamfahamu ubora wake. Ni mtu ambaye ana force mara zote, kwa hiyo kuna uwezekano Young Africans wakawa wamemiss Bernard Morrison, lakini pia Simba wamemiss Sadio Kanouté katika huu mchezo.
Asante, nikushukuru sana.
Wao wenyewe wameona Simba imejituma sana na imecheza mpira mwingi sana. Yes.
Unazungumziaje kiwango cha kocha mpya ambaye ndo mara ya kwanza kucheza dabi ya Kariakoo, Juma Mgunda?
Kwa kocha kama Juma Mgunda kucheza mechi kubwa kama hii ni kawaida, alafu na ushindi ambao tumeupata leo, unajua mimi siwezi nikasema nimefungwa sana kwa sababu gani? Tumedraw mechi ndio, lakini mpira wenyewe wachezaji mmeona jinsi walivyojituma. Kwa Mgunda anaiweza dabi. Angekuwa kocha mwingine labda tu amekuja from nowhere angefungwa mechi hii. Lakini Mgunda akapambana mpaka tumetoa sare, sio mbaya. Heshima bado anayo kwake na Mgunda ni kocha mzuri sana. Yes.
Unaonaje performance ya Moses Phiri hii leo?
Moses Phiri iko vizuri, sema siwezi nikaongea sana kwa sababu mechi zetu za Simba na Yanga zinajulikana. Nguvu za giza zipo nyingi sana, lakini Moses Phiri yuko vizuri, kiwango chake kiko pale pale. Na sio Moses Phiri tu, hata wachezaji wengi, wengi tu ukimwangalia kama Chama kacheza mpira mzuri sana. Ukija kumwangalia labda Sako pia kacheza mpira mzuri ambao yani unaonekana. Kiufupi Simba tumecheza mpira ambao unaonekana, tofauti na wapinzani wetu.
Zilikuwa zimebakia sekunde chache sana mpira umalizike kipindi cha kwanza, mkaruhusu bao. Unadhani Yanga walikuwa na bahati ya kupata goli leo?
Hapana, hawakuwa na bahati yoyote. Ni basi tu imetokea mistake kidogo basi, lakini wamejitahidi kiasi chake, lakini ilikuwa sio haki yao kupata goli. Wale tulikuwa tunawaua mapema, lakini sema ni mistake tu ambayo imetokea. Yes.
Ali Kamwe alisema leo iwe jua iwe mvua Simba anakufa. Unamwambia nini msemaji wa Yanga?
Sasa kama iwe jua iwe mvua, sidhani wao amesema kwamba yeye amesema iwe jua iwe mvua. Ina maana kama ni kauli yake ingetendeka dakika 90 zingeisha, wangetufunga goli 3 goli 4, tungesema kauli yake imetimia. Yale ni maneno tu. Sisi tuna Mungu, wao wana mvua na jua. Kwa hiyo sisi tunamtegemea Mungu aliyotupa mechi hii, na tumecheza tumechukua sare, na sisi mpaka sasa hivi tuko juu kwenye ligi na tunaongoza ligi. Yes.
Asante sana dadangu.
Anashukuru.
Pira limepigwa, pira.
Twende wewe mama.
Kaka vipi ndugu yangu?
Fresh fresh.
Mchezo umemalizika, alama moja mmegawana na mtani. Umeonaje mchezo leo?
Mpira una dakika 90. Alafu kuna kufungwa, kushinda na draw. Katika mpira lolote linawezekana. Wenzetu walikuja na matokeo kutoka mfukoni, yani kutoka nyumbani kwao. Lakini sisi tumekuja kupata matokeo uwanjani. Mpira umechezwa kwa dakika 45 za kwanza uliona, second half ukaona mpira jinsi ulivyobadilika, na mpira una matokeo yote. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club Limited tumekubali matokeo ambayo yametokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Tumeona mashabiki wa Simba hapa wanashangilia. Unahisi nini ambacho wanakishangilia hapa?
Kwa kifupi sisi hatuna tulichopoteza mpaka sasa hivi, kwa sababu wenzetu wanapuliza moto, midevu inaungua, lakini sisi tupo yani kipo tulichokipata, kwa sababu hamna tulichopoteza.
Mchezaji gani ambaye leo unahisi kuwa Simba aliperform vizuri?
Yani kwa kifupi yule jamaa kutoka Nigeria.
Okra. Lakini Okra ni mchoyo mchoyo sana.
Hamna, unajua kila mchezaji, yaani wachezaji kwa kifupi wanategemeana. Sasa yule kutokana na nafasi yake aliyopata na jinsi ilivyokuwa, kama ulivyokuwa unaona, kila akipata mpira wanamkwatua, kila akipata mpira wanamkwatua. Yaani tukisema tuhesabu zile faulu alizochezewa Okra leo ni zaidi ya 20. Mpira mpaka unaisha.
Yanga ameendelea kuwa unbeaten mpaka sasa hivi hajapoteza. Unadhani ni timu gani kama wewe Simba umeshindwa kumfunga Yanga ambaye itakuja kumfunga Yanga?
Kwa hiyo katika mawazo yako nafikiri Yanga hatofungwa.
Na nani?
Timu zipo nyingi, kwa sababu hata mimi bado sijarudiana naye. Hii si duru la kwanza, kuna duru la pili litakuja.
Hii ilianza tangu season iliyoisha. Mmekutana mara mbili na hukumfunga.